A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo nakuletea anwani inayosema kurudisha nuru ya mwili. Kurudisha nuru ya mwili. Ikiwa nuru yako au ikiwa unahisi kwamba nuru yako imepotea, unahisi nuru yako imefifia, mvuto wako haupo, umepungua katika hali za namna hiyo, basi usipate tabu. Pata dawa hizi nitakazokuja kuelezea kwa idhini yake Rahmani. Utaenda kurejesha nuru upya, utaenda kurejesha mng'aro wako mpya, utaenda kurejesha mvuto wako mpya, na wallahi utakuja kuniambia katika hali za namna hiyo. Naamini ni dawa bora katika hali za namna hiyo. Rejesha nuru ya mwili wako. Waweza kumkuta yupo mwanamke au binti ambaye alikuwa anagombewa na wanamume aweze kuolewa na mmoja wapo, Lakini sasa ile nuru haipo tena, ule mvuto wake tena haupo. Au pia waweza ukuta ni mama mjane tu alipata kuolewa, baada ya kuolewa tena basi ndo mpaka leo hii hajapata tena kuolewa. Lakini wakati wake anasema enzi zangu mimi, wao huwa na hadithi wanasema enzi zangu mimi nilikuwa nagombewa na wanamume, lakini leo hii hamna kitu. Lakini yupo mwingine labda mathalan ni mfanyabiashara, tuchukulie mfano mama ntilie, anasema nilikuwa na uwezo wa kupika kilo 15, kilo 20 za chakula na kwa siku zinaisha zote, lakini leo hii nikipika kilo 3, kilo 2 pia haiishi. Hiyo kilo moja yenyewe inaisha kwa tabu. Zipo hali za namna hiyo. Sikiliza na kusudia kurejesha nuru katika mwili wako. Ikiwa unahisi ya kwamba mvuto wako tena haupo, Lakini pia ulikuwa ni mtu ambaye unapendwa na watu, simu haziishi, unapigiwa simu huyu hivi huyu hivi. Ukiwa na shida kwa mtu, basi ile shida ni haraka sana kutatuliwa, lakini hivi sasa haipo. Zamani ilikuwa unagombaniwa kwenye kazi, Yaani huku upo kwenye kazi hii na bado kuna watu wengine wanakutaka, yaani wanakwambia acha huko njoo huku, acha huko njoo huku. Kwa hiyo unabakia una hang hang kwamba niende wapi sasa, nibakie huku kwenye kazi yangu kawaida au niende zangu huku? Huku si kuna maslahi mazuri au lakini hivi sasa hata kama ukaenda kujipeleka mwenyewe pia hawakutaki. Unaona kazi hiyo, eh? Hiyo tunaizungumzia na mambo mengine mengi ya namna hiyo. Kama haya niliyozungumza, kwa hiyo utaunganishia na mengine ambayo yanaojiri katika maisha yako. Cha kufanya ni nini? Nimekuandalia dawa zangu 4 tu muhimu sana za kwenda kuondosha shida za namna hiyo. Dawa yangu ya kwanza ni muosha fedha. Hii hapa. Dawa yangu ya pili ni mchekea. Hii hapa. Na dawa yangu ya tatu ni mvuto. Hii hapa. Na dawa nyingine ni mpendwa pendwa. Hii hapa. Sasa hizi dawa inatakiwa zichanganywe. Kwa hapa nakuelekeza tu, lakini Ofisini tayari zipo katika mchanganyo wa pamoja huu na zipo tayari kwa ajili ya kwenda kutumika. Ibakie sasa ni wewe mwenyewe kuziwahi mapema kabla hazijaisha kwa idhini yake Rahmani. Baada ya kuzipata dawa hizi ambazo tayari zimeshakwisha tengenezwa na kuwekwa kwa vipimo maalum. Zipo zilizowekwa kwa vijiko vitatu vitatu katika ile package moja, na zipo zilizowekwa kwa kijiko kimoja, zingine zimewekwa kwa vijiko viwili na nyingine vijiko vitano, au zingine zinafanana katika hali za namna hiyo. Almuhimu ni ule utaratibu wa kitiba, ule utaratibu wa vipimo vya kitiba, namna gani iende ikawe dawa katika hali za namna hiyo. Sasa baada ya vipimo hivyo ikafungwa katika chupa yake, kopo yake, package yake maalum, ambapo ipo tayari na zipo tayari ndani ya ofisi yetu kwa ajili ya matumizi maalum ya kwenda kurejesha nuru katika mwili wako sasa, ili urudie yule wa enzi za awali. Ulikuwa na nguvu, ulikuwa na power, ukiongea na watu, watu wanakusikia. Ukifanya biashara, biashara zinakuwa kwelikweli, yani unaitwa huku na huku. Lakini kwa sasa hiyo hali haipo. Na mwingine yeye, yani toka alivyozaliwa mpaka hapo anapofikia utu uzima wake, bado anasaka maisha, hajapataga nafasi kama hiyo uliipata wewe ya mwanzoni, kuwa uko unang'ara eti hivi sasa ndio umefeli. Mwenzako toka mwanzo alivyozaliwa mpaka hapo utu uzima wake, yeye ni wa kufeli tu mwanzo mwisho. Kila anachokipanga hakuna kinachomuongokea, kila anachokikusudia hakuna makusudio yanayokamilika. Ahadi anazopeana na wanadamu hakuna hata moja inayokamilika. Akiongea ahadi 100 akizipata, basi ni ahadi mbili tu ndizo zitakazokamilika, zingine zote zitapita. Sasa kwa maisha yepi atakayoweza kuendesha? Ndugu yangu, nimekuja kwako kukufikishia hili. Sasa baada ya kupata hizi dawa nilizokuelekeza, mosha fedha, mchekea, mvuto na mpendwa pendwa, utachanganya kwa vipimo maalum vya kitiba. Sasa sijajua kama wewe utakuwa na utaalamu huo wa uchanganyaji au utaenda tu kutumia alimradi kutumia, alimradi liende, wenyewe wanasema. Utakuwa unakoga asubuhi na jioni, yani kila ukiamka koga maji yako ya kawaida, kisha unachukua hii dawa unakoga. Unakoga jioni tena maji yako ya kawaida, kisha unakoga dawa yako, maji ya dawa yako hivyo. Na ingependeza kila unapoiokoga hii dawa uiache idumu ndani ya masaa 12, inakuwa ni vizuri zaidi. Baada ya kuikoga yapite masaa 12, ingekuwa ni vizuri zaidi yani. Lakini utachanganya na nyingine katika ile lile kopo ambazo tumeshakwisha changanya dawa zetu hizi. Utachukua kiasi kidogo utatia kwenye chupa ambayo ina mafuta kama vile mafuta ya zaituni au mafuta ya mkunazi au mafuta ya nazi. Utakuwa unachukua unapakaa katika mwili wako. Lakini kadri unavyopakaa na jinsi unavyokoga, tia manuizi yako. Mwenyezi Mungu, nakoga dawa hii kwa ajili ya kurudisha nuru katika mwili wangu. Mwenyezi Mungu, napaka mafuta haya yaliyochanganywa na dawa hii, inirejeshee nuru yangu, nguvu yangu ikakae, giza liniondoke lililotanda mbele yangu. Mazonge yote yanayofuata maisha yangu niende nikaachane nayo. Kama kuna minyororo ya kichawi, minyororo ya mashetani, vifungo vya watu, maneno ya watu, ni wanasema maneno yanaumba, au sivyo? Basi maneno yote naenda kuyakatakata kwa idhini yako. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhana, wallahi utaona namna gani mambo yanaenda kufunguka kwa idhini yake Rahmani. Kila mmoja anapenda mafanikio. Sasa unapoona mafanikio yako hayapatikani, hebu acha kujiliza huko mtaani na kuita tu ndugu yangu kwa upendo mzuri tu, njoo upate dawa iliyokuwa bora kwa idhini yake Rahmani, na iende ikakusaidia katika maisha yako insha Allah. Basi nipende kukaribisha kwa mara nyingine ndani ya nyumba ya tiba na dua. Kumbuka, nyumba ya tiba na dua inatoa tiba za maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi, lakini pia inafanya tiba kwa dua, kwa kuomba dua au maombi kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Karibu tukufanyie tiba, karibu tukufanyie dua ndani ya nyumba ya tiba na dua. Inshallah, kwa siku hii ya leo ni kuage kusema Dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.